Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Uhali gani na mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayaendi sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa ni kwamba Nay wa Mitego, msanii anayekwenda kwa jina la Nay wa Mitego, ni kwamba amechora tattoo ambazo zipo katika mikononi, ambapo ila zinahusishwa na suala zima la yeye kujihusisha na dini au tuseme imani ya Freemason. Sasa msanii huyu ni wa muziki wa Bongo Flava Nay wa Mitego amechora tattoo mpya mkononi mwake huku akidai kitu alichokichora ni kitu ambacho kinampa mafanikio zaidi kupitia muziki wake. Yep. Nay amechora tattoo alafu pia vile vile ameielezea hiyo tattoo kwamba ndiyo kitu alichokichora pale katika ile tattoo ndiyo kinachompa mafanikio zaidi katika muziki wake. Rapa huyo amedai kwamba mpaka sasa yeye sio muumini wa dini yoyote, kwani pesa kwake ndo kila kitu, ndo kitu ambacho anadai, na pia vile vile anadai hata Freemason wakija yupo tayari kujiunga nao kwa ajili ya kupiga pesa. So ni kwamba Nay wa Mitego yeye mwenyewe ameweka wazi kabisa kwamba kitu ambacho anathamini zaidi kwa sasa ni pesa na wala hayupo katika, sio muumini wa dini yoyote ile. So that's it. Hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Na pia vile vile Nay wa Mitego ameshawahi kuhusishwa sana na issue za Freemason, kwa sababu hata huwa mara nyingi sana huwaga anapenda kusema baadhi ya maneno na kuonyesha ishara za Freemason kama vile kufunga jicho, kuweka alama kama ya sita na kama vidole vitatu hivi na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile yeye mwenyewe pia ana nadhani kama vile ana signature sound fulani hivi, huwaga anasema ni 966. Sasa ile 966 ni kama vile 666 hivi ukitwist. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala hilo, na pia vile vile basi hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine kama hizo. That's it. Your boys out.